Mchezo umetamatika kati ya Simba Sports Club dhidi ya Singida Big Stars. Ukiwa kama mmoja ya shabiki wa Simba, mchezo umeonaje kwanza?
Mchezo ni mzuri, tumejitahidi kutengeneza nafasi nyingi, lakini ndo matokeo tuliyopata. Na mpira siku zote una matokeo matatu. Unakushinda, kufungwa na sare. Ingawa tuliingia kwa matumaini ya kushinda, na ndugu zetu waliingia kwa sababu ya kutafuta sare na wamefanikiwa lengo lao.
Ulitamani ushindi lakini bahati mbaya mmeweza kupata suluhu. Suluhu hii inaiweka nafasi gani klabu ya Simba?
Bado ligi ndo kwanza, bado kabisa, bado. Tuna nafasi kubwa kuchukua ubingwa kutokana na kikosi chetu kilivyo na kocha wetu Juma Mgunda, tuna nafasi kubwa kuchukua ubingwa.
Suluhu ya leo unahisi nani ambaye anapaswa kulaumiwa?
Hakuna anapaswa kulaumiwa, ndo mambo ya mpira. Mpira siku zote una matokeo matatu kama nilivyokuambia. Kuna kufungwa, kushinda na sare. Ndo mambo ya mpira.
Lawama nyingi sana za mchezo tumeweza kuziona au zimepelekwa kwa Kibu Dennis. Wewe tathmini yako ipoje kwa kile ambacho Kibu Dennis amekifanya? Tumeona kwamba amekosa magoli mengi ya wazi.
Kocha ameona matatizo na atashughulikia, ndo mambo ya mpira. Siku zote mchezaji hawezi kupatia, kuna siku atakosea, kuna siku atapatia. Kibu huyo kuna siku anatupa ushindi, kuna siku ndo kama leo alivyocheza, hakuwa vizuri. Hakuwa vizuri kiukweli.
Mtani wenu leo klabu ya Yanga inaanguka dimbani kule Tunisia usiku. Unautazama vipi mchezo wa klabu ya Yanga?
Ndugu zetu bwana wajitahidi sana, wasituaibishe, wapigwe hata tatu. Lakini wasifikie kama kipanga saba, wajitahidi. Zifikie zishie tatu tu, wafungwe tatu tu basi zinatosha.
Lakini imeshindwa kupunguza mlima wa point kwenye ligi.
Sio tatizo, wakirudi hapa tu zinakatika zote hizo, watafukuza kocha tu. Zinakatika pointi zote.
Njoo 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 njoo. Njoo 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 njoo. Bwana, tupo na shabiki wa Yanga hapa, mwananchi. Bwana, mchezo umeuonaje mwananchi?
Kwa jina kwanza naitwa Hamisi Banda. Mimi mchezo kwa wastani nawapongeza Big Star. Wamecheza vizuri kwa kweli, isipokuwa ni makosa tu madogo ambayo yamewagharimu kimchezo, lakini kwa wastani na Simba leo ilikuwa ni kwa mara ya pili nadhani, ni kwa mara ya pili. Ni kwa mara ya pili kwa nakufa kwa mara nyinginewe. Isipokuwa pia wamshukuru refari kwa kiasi kikubwa. Yes.
Mpira ambao wamecheza leo Simba Sports Club, unahisi kwamba walistahiki kupata suluhu?
Mimi nasema hawakustahiki kabisa, kwa sababu Simba bila Chama hakuna Simba. Simba bila Chama hakuna Simba, yani hakuna Simba, hakuna Simba kabisa.
Mzee, unasemaje?
Kwa mtazamo wake kwa mtazamo wake, lakini hawa kama kibatari tu, akitoki nje, kikitoka nje kinazima. Kinawaka ndani tu, mtaishia hapa hapa.
Wewe ulivyokuwa unatoka nyumbani ulikuwa unajua leo Simba anashinda ngapi?
Yani naweza kusema kwamba zipatikane goli mbili, sawa eh? Hakika kwamba zimepatikana goli mbili, na nikasema kwamba nikampa Singida Big Star kwamba ashinde. Ni kwa bahati mbaya nasema kwamba maamuzi ya refari kwamba akaja nayo kutokana na maagizo aliyopewa. Sawa, basi amestahili kupata kwamba yamekamilika kwa maagizo ambayo waliopewa. Lakini naweza kusema kwamba wananchi tupo, wamezidi michezo, wamezidi magoli, lakini hakika labda kanuni ibadilike, mguu pande, idadi ya magoli labda yalikuwa mengi ndio waongoze ligi. Kama sivyo abadan abadan, mbingu iwe alizi, alizi iwe mbingu, basi wananchi tutaendelea kuwa wananchi, tutaendelea kuwa juu.
Lakini leo usiku mnacheza.
Tunacheza, hakika tunapindua matokeo. Tunatarajia kabisa ushindi wetu, kwamba sisi ushindi wetu hata matokeo kama haya ambayo waliyopata wenzetu leo kwa wanashangilia sare, hakika hata sisi atakuwa anatufariji kwamba tukipata matokeo kama haya kwetu sisi tunavuka kama walivyovuka wao pia.
Wanasema nyinyi ushindi wenu Tigo Pesa.
Ya, nasema ushindi wa Tigo Pesa ndio wao ambao wanashinda kwa Tigo Pesa. Ukiniambia kwamba sasa hivi ligi ya Tanzania ukimsikia mtu yuko juu, basi hakika Yanga haijacheza. Kama pale Uingereza ukisikia kwamba Arsenal haijashinda, kwamba haongozi ligi, basi ujue kwamba Arsenal hajacheza. Lakini akicheza naye michezo ikiwa sawa, hakika hao wengine wataendelea kusoma namba.
Hivi tuzungumze kiufundi kabisa, unahisi nani ambaye amesababisha kwenye klabu ya Simba leo wakose ushindi? Chama.
Chama.
Kutokuwepo kwa Chama maana yake magharimu.
Yaani sana sana sana. Na hakika kutaka kuliona hiyo kwamba sisi tutamkosa Aziz Ki. Tazama matokeo tutakayopata dhidi ya Aziz Ki.
Simba bila Chama.
Hakuna Simba.
Kibu Dennis unazungumziaje?
Hakuna ushindi.
Kibu Dennis unazungumziaje kiwango chake cha leo?
Nasema Kibu Denis, yani Kibu Denis hana tofauti na Ditram Nchimbi. Hana tofauti kabisa Ditram na Ditram Nchimbi. Unaweza ukaniambia leo Kibu Denis ana magoli mangapi?
Ila amecheza mpira.
Nasema hivi, yani kucheza si tatizo. Yule sio kucheza kapiga mpira. Kuna kucheza na kupiga mpira. Sasa kuna watu walicheza mpira kwamba yule Mzambia Phillips ndio kacheza mpira. Hakika kacheza mpira. Lakini sio,
Watu wanamlinganisha Juma Mgunda na kocha wenu wa Yanga.
nasema vipi? Yani Juma Mgunda bado. Juma Mgunda katoka Coast kumchukua Simba. Simba wametazama matokeo anayoyapata Yanga kwa Juma Mgunda kwa mechi zote, Juma Mgunda haimaanishi kwamba yuko Coast yuko wapi. Kwamba kweli Yanga anashinda lakini akiwepo Juma Mgunda. Yanga wanashinda kwa tabu. Isipokuwa kwamba Juma Mgunda anakosa wachezaji. Ngoja tumchukue Juma Mgunda tumlete sisi. Kwa wachezaji wetu tuliokuwa nao tutapata matokeo. Lakini sio mbele ya Yanga. Sio mbele ya Yanga Juma Mgunda bado.
Kwa jicho lako la tatu unaona kabisa leo Club Africain anakufa goli ngapi?
Ya, mimi nasema sare ya magoli.
Sare magoli.
Sare ya magoli. Sare ya magoli, hakika kabisa sare ya magoli.
Ina maana kwamba Yanga ameshajiandaa kupata sare kule.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Mwana Msimbazi unasema unastahili kupata sare?
Hapana, tulistahili nani Yanga?
Yanga leo usiku unastahili kupata sare?
Nimekwambia wajitahidi wazuie ziishie tatu. Lakini naamini mimi kwa ninavyojua mpira zitavuka hizo. Na huyu anavyosema Simba bila Chama hamna kitu, naomba nimkumbushe Simba alipita mchezaji mwaka 79 William Fambula. Umeelewa? Huyo kapita Simba huyo. Kulikuwa na watu hatari Yanga na kufa goli 4-1 mwaka 2001, Max Mbeto Sirengo, Mteze John Rungu. Au wewe bado haupo, sijui upo mchupwi kwenu huko. Unachunga ng'ombe. Mwaka 2012 Patrick Mutesa Mafisango yupo ndani ya Simba. Hao watu hatari ninaokutajia hao. Yanga na kufa goli 5, Chama hayupo. Emmanuel Arnold Okwi, Chama hayupo. Wewe unasemaje Simba ni Chama? Tushakupiga 6 tushakupiga 4, tushakupiga 5 tushakupiga 4, tushakupiga bado goli 10 tu na zinakunukia.
Kwanza nakumbuka
Mimi nasema hivi, hizo historia. Tunazungumzia nini? Tunazungumzia sasa. Tunazungumzia sasa. Ukiniambia hivi, wao walishusha mikeka ya mikwaju pale Msimbazi kwa sababu ya Chama. Goli walitangulia goli moja akapigwa goli mbili. Walisemaje hawa? Kwa nini akamfanyia sababu Chama? Kama Chama angeendelea kuwepo, hii hao walikuwa wanakufa. Kwa maana hiyo Simba bila Chama hakuna Simba, hakuna ushindi. Sawa? Na hata hii leo Juma Mgunda alianza kulalamika, kwa nini adhabu imetoka leo? Nimefanya programu zangu, nasafiri na mchezaji, unaona mechi kesho, leo inatoka adhabu. Hii TFF gani? Kwa sababu tayari anajua kabisa mimi timu yangu ya Simba bila Chama hakuna timu, hakuna
NBC na mwenyewe tusio wanafiki.
ushindi.
Mimi ni Simba,
Lakini Yanga bila ya Aziz Ki kokote vile vipo. Watu walikuwa wanasema anakuja Aziz Ki Faisali hapati nafasi, lakini Aziz Ki hayupo, Yanga anapata matokeo dhidi ya KMC. Tuliyapata matokeo hayo.
kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanaamini kwamba Yanga haiwezi kufua dafu, kwa maana kwamba hawezi kupata matokeo mazuri siku ya leo. Kauli yako ni ipi kwao?
Mimi nasema sio mwana Yanga huyo. Huyo sio mwana Yanga, lakini mwana Yanga halisi hawezi kuzungumza maneno kama hayo.
Anazungumza mwaka 64 wakati askari wenyewe wanavaa kaptula. Mwaka 64 sijui Simba wamefanya nini, sio hiyo. Hapa kuna generation mpya, kizazi kipya. Sisi tunataka sasa hivi Simba bila Chama.
Hiyo generation unayoongea wewe, unasherehekea miaka 25 bila kuingia makundi
Si umeona, tumeona pale Simba bila Chama.
Pengo la Chama
klabu bingwa.
Ndio tunaingia leo makundi.
nimeliona mimi leo. Mimi ni mwana Simba
Unasema
Mnaingia leo.
lakini pengo nimeliona.
Leo sasa sio klabu bingwa, hii federation.
Pengo la Chama nimeliona leo.
Shabiki wa Yanga kama alivyosema Manara.
Mashindano ya nani?
Kama alivyosema Manara.
Mashindano ya nani?
Simba
Simba au Yanga?
Mashindano ya nani?
Mimi ni mwana Simba lakini pengo la Chama nimeliona leo.